Tumeona tumeanza kupata majibu yetu katika ile Mathayo 19:28. Yesu anawaambia wanafunzi wake waliomuuliza swali, akasema, amini nawaambia ninyi mlionifuata mimi katika ulimwengu mpya, atakapoketi mwana wa Adamu katika kiti cha utukufu wake, ninyi nanyi mtaketi katika viti 12 mkihukumu kabila 12 za Israeli. Sasa haina maana kwamba ni wanafunzi tu kwa sababu amesema idadi ya 12. Unajua Biblia saa nyingine inaweza ikazungumza lakini kuwakilisha. Kwa mfano ukisoma Ufunuo 2:10 anasema mtakuwa na dhiki siku 10. Sasa haina maana unaanza kuhesabu labda Jumatatu, juma ngapi mpaka siku 10, lakini akiwa na maana siku chache. Kwa hiyo hawa walioambiwa kwamba wataketi katika viti 12 ni kama tu wanatuwakilisha kwamba wote tutaketi katika viti 12. Na jana tuliweza kuangalia kwamba wakati gani ambao sisi tutaketi katika hivyo viti 12 tukiwa na Bwana Yesu. Tuliona ni mara tu baada ya dhiki kuu kuisha, na tuliona pia dalili za kuja kwake, japo nilisema sisi kwa wakati huo kama Mungu atatusaidia na kama tumekuwa tumemaanisha ni kwamba wakati huo sisi hatutakuwepo. Na kama nilivyosema, kwa wale watakaozembea wakabaki, na kwa sababu walifundishwa, basi watakapoona hizo dalili watagundua kwamba sasa kindumbwendumbwe kinaanza. Lakini sisi wakati huo hatupo. Na nimejaribu kufupisha fupisha tujifunze kwanza yale yanayotuhusu sisi. Lakini kuna mambo mengine. Kwa mfano hapa jana tuliweza kuangalia kwamba Yesu atakuja pamoja na malaika watakatifu wote, lakini tukiwemo na sisi tuliokoka na wale waliokufa katika Bwana jana, ya kwamba watafufuliwa kwanza na kisha wale walio hai watabadilishwa, tutaungana kwa pamoja, tutakwenda kumlaki Yesu hewani. Sasa nataka leo na kesho nataka tuhitimishe kwa kuangalia mambo mawili. Kabla Yesu haja, yani kabla Yesu pamoja na jeshi na malaika pamoja na watakatifu wake hatujashuka huko mbinguni au huko hewani, kutakuwa na matukio gani? Na nilisema kwamba Yesu atakaposhuka atakuja kikazi zaidi, lakini hiyo tutaangalia siku nyingine, ila nataka tu tuangalie mambo yanayotuhusu sisi. Kwa hiyo tutaangalia leo tukio moja, maana tutanyakuliwa, tutakuwa hewani. Sasa miaka 7 ina maana tu tutakuwa tupo tu tunapiga pambio, au kutakuwa kuna kitu kinaendelea. Kwa hiyo tutaangalia kitu kimoja leo na kesho tutaweza kuhitimisha kitu cha pili. Bwana Yesu asifiwe. Katika Ufunuo 19 naanza sasa mstari wa 8. Anasema, naye akapewa kuvikwa kitani nzuri ing'arayo safi. Kwa maana kitani nzuri hiyo ni matendo ya haki ya watakatifu. Kwa hiyo tukio tutakalo kwenda kuliona leo baada ya kanisa kunyakuliwa, kwa sababu nilisema ile dhiki kuu imegawanyika katika vipindi viwili, miaka 3.5 ya kwanza na miaka 3.5 ya mwisho. Sasa baada ya kanisa kunyakuliwa kwenda kumlaki Bwana hewani, wale waliofufuka Na wale watakaobadilishwa kama watakutwa wako hai. Lakini kumbuka hapa watenda dhambi wote hakuna hata mmoja atakayefufuka. Wao kuna ufufuo wao maalum, na wakifufuliwa hapo ni mtanange mkali sana. Kwa hiyo tukio la kwanza la miaka 3.5 ya kwanza baada ya kunyakuliwa, tukiwa hapo hewani, kitakachokuwa kinaendelea cha kwanza ni kwamba Yesu atakuwa na kazi ya kulipa watu mishahara kutokana na kazi walioifanya wakiwa hapa duniani, kabla hawajafa, kabla hawajanyakuliwa, kama sisi hapa tulivyo hapo. Kwa hiyo ndugu yangu, kuna kulipwa mishahara. Yaani kwa Yesu hakunaga hasara. Kwa hiyo tukio litakalokuwa linaendelea miaka 3.5 ya kwanza, kumbuka huku siku nyingine kama nitakujaga kupata nafasi ndio tutaelezea sisi tukiwa huko hewani na matukio haya yanafanyika, kitu gani kitakuwa kinaendelea hapo duniani. Lakini ngoja tuangalie kwanza yanayotuhusu sisi wenyewe, alafu baadaye ndipo tutakapoangalia wenzetu watakao kuwa wanabaki watakutana na majanga gani. Kwa hiyo tumesoma pale anazungumza naye akapewa kuvikwa kitani nzuri ing'arayo safi. Kwa maana kitani nzuri hiyo ni matendo ya haki ya watakatifu. Kwa hiyo ninachotaka kusema ni hiki. Nimesema kwamba miaka 3.5 ya kwanza yote, maana kumbuka ni wengi toka Adamu mpaka sisi tulipo, huenda tutaondoka, wakaja tena watu wengine wakaokoka. Kwa hiyo watu watakuwa ni wengi. Kwa hiyo miaka 3.5 yote Yesu atakuwa na kazi moja ya kutoa tuzo kwa wale waliofanya vizuri. Lakini mstari wetu tulioanza nao anasema kwa maana kitani nzuri hiyo ni matendo ya haki ya watakatifu. Kwa hiyo ninachotaka kuzungumza hapa kwamba ni kweli tutalipwa mishahara kutokana na kazi ya Mungu tunayoifanya hapa duniani. Lakini je, ni matendo yote tunayoyafanya ndiyo tutakayolipwa? Kama ni matendo mema, tunataka tuangalie ni matendo mema yepi au ni kazi ipi tutakayopewa tuzo. Kwa sababu waliookoka na wasiookoka wote wanafanya matendo mema. Tunaonaga watu wanaenda hospitali, wanapeleka sabuni, wanapeleka juisi, wanapeleka matunda, wanakwenda kuwatembelea wagonjwa hata kama hajaokoka. Jamani, amefanya tendo jema. Si ni kazi nzuri? Si hata Yesu anasema kwamba nalikuwa mgonjwa mkaja kuniona, nalikuwa uchi mkanivika, nilikuwa na njaa mkanipa chakula, nalikuwa kifungoni mkaja kunitazama na kunipa pole. Yote hiyo ni kazi nzuri. Lakini matendo yatakayolipwa tumesema pale ni matendo ya haki, matendo safi, matendo yanayofanywa kwa nia safi, matendo yanayofanywa kwa nia njema, matendo yanayofanya kwa moyo wa furaha, matendo yanayofanywa kwa moyo mkunjufu. Hayo ndiyo yatakayotufanya tupate tuzo. Na ndio maana hata Mafarisayo, ukisoma Mathayo 7:21 mpaka 23, Yesu anawaambia si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana atakayeurithi ufalme wa mbinguni, bali yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu. Anasema wengi siku ile wataniambia, Bwana, hatukutoa unabii kwa jina lako, hatukutoa pepo kwa jina lako, hatukufanya miujiza mingi kwa jina lako. Yesu atawaambia, sikuwajua kamwe, ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu. Kwa hiyo ni kweli walihubiri, walitoa pepo, wakaenda wakaombea wagonjwa, wanaponya. Kama sasa hivi wengine wanamwagiwa chumvi, kuna matango ya upako, kuna matikiti ya upako, kuna ndizi za upako. Juzi nilisikia kitu gani nimesahau mpaka nikashangaa. Yaani mpaka asali za upako zinakuja, watu wanapona. Sasa Yesu anasema pamoja na kazi nzuri walioifanya, maana tumeagizwa twende tukawahubiri watu. Hata Yesu aliwaagiza wanafunzi wake waende wakapoze wagonjwa, waende wakafufue wafu, waende wakawahubiri watu. Wamefanya kazi nzuri, lakini mwisho wa siku Yesu anawajibu anasema, ondokeni kwangu, sikuwajua ninyi kamwe. Akawafukuza pamoja na matendo yao mazuri waliokuwa wanayafanya. Paulo anazungumza katika Korinto wa kwanza 13 mstari ule wa 3, anasema hata nikitoa mali zangu kuwalisha maskini, anasema tena hata akijitoa mwili wake aende akaungue moto kwa ajili ya watu, lakini anasema bado hainisaidii kitu. Kwa sababu gani? Ni kweli anaweza akatoa mali akawalisha maskini, ni kweli anaweza akajitoa mwili wake aungue moto kwa ajili ya wengine, lakini bado atakuwa na kasoro, maana upendo atakuwa hana, japo amefanya matendo mazuri. Hata Mafarisayo walikuwa wanafanya vizuri. Ukisoma Luka 18 kuanzia mstari wa 9 pale mpaka wa 14, Biblia anasema watu wawili wakaenda hekaluni, Farisayo na mtoza ushuru. Sasa yule Farisayo akaanza kuomba, Baba, ninakushukuru maana mimi si kama watu wengine, wazinzi, wachawi, tena mimi nafunga mara mbili kwa wiki. Akaomba. Ni kweli amefanya tendo jema. Kila wiki ana ratiba ya kufunga na kuomba, ni jambo zuri, ni tendo jema. Lakini katika Mathayo 23:23 Yesu anawaambia, ole wenu waandishi na Mafarisayo, kwa kuwa ninyi ni wanafiki. Kwa sababu gani? Anasema mnatoa zaka za mnanaa, bizari na jira, lakini mmeacha mambo makuu ya sheria, yaani adili, rehema na imani. Anasema hayo imewapasa kuyafanya na yale mengine msiache. Kwa hiyo ndio wanafanya tendo jema. Tena kwa yule Farisayo kule kwenye Luka anasema tena natoa mapato yangu yote, yani kila anachokipata, yani hapo bizari, jira. Wanasema Farisayo hata akiwa na mchicha anaenda kwenye tuta la mchicha anang'oa vile vishina 1 2 3 4 5 9, ikifika 10 ya Bwana. Anahesabu ikifika 10 ya Bwana. Vitu ambavyo hata na sisi wakati mwingine tumeshindwa. Wanafanya matendo mema. Ndio maana nimesema, kwa hiyo kuna tofauti wakati napokwenda kuzungumzia kwamba tutalipwa mishahara kwa matendo yepi tutakayo yafanya. Unapofanya kazi ya Mungu, nia yako ni nini? Kwa sababu unaweza ukafanya kazi ya Mungu kweli ukafanya vizuri sana, lakini nia yako ya ndani ni nini? Yesu akawaambia wanafunzi wake katika Mathayo 6:1 pale, akasema angalieni msifanye wema wenu machoni pa watu kusudi mtazamwe na wao.
Na anasema mkifanya mambo kama hayo katu hamtapata thawabu kwa Baba yenu aliye mbinguni. Kwa hiyo sasa ninachotaka kusema ni kwamba matendo tunayozungumzia au kazi ambazo tutakwenda kupokea mshahara wa ndugu zangu ni ile kazi tunayoifanya kwa lengo zuri kutoka moyoni. Sio kama Mafarisayo. Ukisoma pale sura ya 6 pale ukiendelea mpaka mstari si wa 8 wa 10 na ngapi, aliwaeleza pale kwa habari ya kutoa, kwa habari ya kufunga na kwa habari ya kuomba. Maana hao jamaa wanaenda kwenye pembe ya njia, kila mtu aone kwamba anaomba, ananyoosha mikono, anaomba kwa sauti kubwa. Na Yesu akawaambia kwa sababu walikuwa wanafanya vile ili waonekane na watu, basi thawabu yao wamekwisha kupata. Au anasema jamani, mnapokuwa mnafunga msiwe kama wanafiki, sura zimekunjamana, midomo imekauka, eti ili muonekane na watu kuwa mmefunga. Akasema hapana kwenu ninyi. Wewe unapokuwa umefunga, ingia chumba chako cha ndani, sali mbele za baba yako aliye mbinguni, na baba yako aonaye sirini atakujazi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unapokuwa unafanya kazi ili kwamba uonekane na watu. Nakumbuka mimi nimekulia Mahenge kwa Wapogoro. Sasa kanisa lile nililokuwa naabudu, wakati huo kulikuwa na zile shilingi 10 za noti nyekundu zile. Sasa tukienda kutoa sadaka, mwalimu wetu wa kwaya, tutatoa kanisa zima. Halafu sasa mpaka karibu chombo cha sadaka kichukuliwe kiwekwe kingine, ndio nakuta anapeleka hela hivi. Anaenda kwenye kiboksi anaweka. Kwa hiyo kila ni kweli alikuwa anatoa 10,000, sisi tulikuwa tunatoa senti ngapi wakati ule mpaka senti zinatumika. Lakini alikuwa anafanya vile. Lengo lake la moyoni ni kwamba watu wamuone anatoa hela nyingi kuliko wengine, au alikuwa ametoa kwa kumaanisha. Kwa hiyo matendo tutakayoyafanya ambayo tutastahili kulipwa wakati wa miaka 3.5 ya kwanza ni yale matendo tunayofanya kwa haki, kwa moyo safi, kwa nia njema. Yaani unafanya ili kumbariki Mungu kwa moyo wa ukunjufu. Ndio maana Wakorintho wa kwanza 9 mstari wa 7 anasema kila mtu na afanye kwa kukusudia, si kwa huzuni wala si kwa lazima, maana Mungu humpenda yeye atoae kwa moyo wa ukunjufu. Kwa hiyo kazi nzuri tunazozifanya ambazo tutastahili kabisa kupewa pongezi na Yesu ni zile ambazo tutazifanya kwa moyo wa kupenda, bila kulazimishwa, bila kushurutishwa. Tunafahamu habari ya Martha na Mariamu katika sura ya 10 mstari wa 31 mpaka wa 38 mpaka 41. Yesu akaenda akatembea tembea, baadaye akafika kwenye ile nyumba. Wale walikuwa ni marafiki zake, yani walikuwa family friend. Kulikuwa na ndugu watatu, Martha, Mariamu na Lazaro. Lazaro alikuwa kaka yao. Sasa Yesu akaingia mahali pale. Alivyoingia mahali pale, Martha alifanya kitu kizuri tu. Yesu alipoingia, akaenda jikoni, akaanza kuhangaika, anapika chakula, anasukuma sufuria, anatengeneza nyanya. Lakini Biblia inasema Mariamu akaenda akatulia miguuni pa Yesu. Anamsikiliza Yesu. Alikuwa na maswali yake anamuuliza, anaongea naye, yani kamlalia kama mtoto mdogo hivi, anadeka. Anajua huyu mtu mwenyewe anakujaga mara moja, nafasi hii hii naitumia.
Lakini yule mwenzangu yuko kwenye masufuria na kukuruka na kukuruka. Baadaye akashikwa na hasira. Akamwendea Yesu akamwambia, hivi hivi Yesu, haujisikii vibaya? Mimi nahangaika huko, ndugu yangu ameniacha peke yangu, natumika tu peke yangu, haujisikii vibaya? Mwambie aje anisaidie. Majibu ya Yesu saa nyingine hayaeleweki. Akaambia, wewe unahangaika na vitu vingi, kinachotakiwa ni kimoja tu. Naye Mariamu amechagua fungu lililo jema ambalo halitaondolewa. Wewe hilo jibu unaweza ukaelewa kwamba Martha alifanya vizuri au alifanya vibaya. Mama, watu wanahangaika ili mtumishi wa Mungu wale, halafu anasifiwa yule ambaye alikuwa amekaa miguuni pa Mungu, pa Yesu. Sasa Martha kweli alichokuwa anakifanya ni kitu kizuri, ameonyesha ukarimu, ameonyesha kumjali Yesu. Lakini kwa sababu aliingiza manunguniko, haribu kila kitu. Hakuifanya kwa moyo kwamba sasa Yesu amekuja, ngoja nipike mtumishi wa Mungu wale, kama yule amekaa miguuni. Yani akaifanya kwa furaha, maana mpaka akamwendea akamwambia Yesu, hivi haujisikii vibaya? Mimi nahangaika, natumika peke yangu, mwenzangu amekaa tu, mwambie aje anisaidie. Kwa hiyo utumishi wake ukawa una shida. Kwa hiyo ni heri ukafanya jambo dogo, lakini ukalifanya kwa moyo wa kupenda, ukalifanya kwa moyo wa kuchangamka, ukalifanya yani kwa furaha ndani ya moyo wako, ni bora kuliko ukalifanya li jambo likubwa. Yaani kama hapa kuna mchango, haya mama askofu nitatoa 2500, mwingine buku, mwingine 2000. Halafu wewe ukasema mimi nitatoa 50,000. Ni vizuri. Lakini kama umeitoa si kwa moyo wa kupenda kwamba sasa ngoja niwakomeshe hao, si wametoa bukubuku, sasa ngoja nitamke hapo, halafu waone kwamba mimi uwaga natoa 200,000. Tutamshangilia Bwana, hela tutaichukua, kama ni vitu tutakwenda kununua. Lakini kama ulitoa ili kwamba watu wakuone, hilo tendo halitakuwa na thawabu kabisa kabisa. Na ndio maana Yesu ukisoma ile Luka 21 mstari wa kwanza mpaka wa 4 pale, Biblia inasema kwamba Yesu alipoinua macho yake akaona matajiri wanakuja kuweka sadaka katika sanduku la hazina. Baadaye akatokea mwanamke mmoja mjane tena masikini, naye akaenda akadumbukiza mle senti 2 kwenye lile sanduku la hazina. Baadaye Yesu akawaambia, jamani, mwanamke huyu mjane ambaye ni masikini ametoa kuliko wote, kwa sababu pamoja na ujane wake ametoa au ametia vyote alivyokuwa navyo. Lakini hawa wengine wametoa katika mali ambazo zimewazidi. Yaani kwamba nyumbani kuna mahela mengi hayana kazi, anazunguka zunguka. Kwa hiyo wanakwenda wanatoa, lakini hawakutoa kwa moyo wa kupenda. Lakini yule aliyetoa senti 2, Yesu anamsifia, anasema huyu kafanya vizuri kuliko wote. Maana yule katoa kwa moyo kwamba pamoja na kahela kadogo, basi na mimi nikambariki Bwana Yesu. Na anaambiwa kwamba yeye katoa vizuri. Sasa mtu wa namna hiyo anapokuwa anafanya hilo tendo, basi moja kwa moja atakuwa amefanya vizuri. Kwa hiyo tuwe makini, jitahidi katika maisha yako ili ukapate tuzo nzuri, ukapate zawadi nzuri. Yesu akakusifie, akasema vema, mtumwa mwema na mwaminifu. Kweli ulijitahidi kutoa muda wako, ulijitahidi kutoa nguvu zako, ulijitahidi kutoa mali zako. Hebu njoo hapa nikupe zawadi. Lakini zawadi zitatolewa kwa yule atakayefanya kwa moyo wa kupenda, kwa sababu Mungu anapenda watu wanaotoa kwa moyo wa hiari. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana sasa tunawaambia, kwa sababu tutakwenda kupokea tuzo, Kwa Mungu hakunaga kitu cha kupoteza hata kimoja. Ukisoma Marko 9:41 anasema mtu yeyote atakayewapa angalau kikombe cha maji ya baridi, anasema thawabu yake haitampotea, hatakosa thawabu. Yaani maji yawe ya bombani, yawe ya kwenye friji, yawe umenunua hili ya 500, lakini unapokuwa unayatoa kwa mpendwa mwenzako kwa moyo mweupe kwamba ndugu yangu Bwana leo kanibariki na 5,000, twende tukanywe soda, bila kulazimishwa, bila kuhamasishwa na mtu. Unapokwenda kuitoa ile sadaka yako au ukanunua soda. Sasa jamani, kama maji ya bombani ukimpa mwenzako, Mungu anaandika kule kwamba umefanya tendo jema. Sasa sembuse soda. Kwa Yesu hakuna kupoteza. Haleluya. Na ndio maana katika Wagalatia 6:9 anasema msichoke kutenda mema, maana tutavuna kwa wakati wake tusipozimia. Kwa hiyo usijisikie kwamba wakati mwingine watu wengine hawaelewi, anajisikia kukwazika. Yaani akishasimama labda mchungaji, jamani leo tutakuwa na sadaka ya ujenzi. Anakuwa kama kijana mmoja kamwendea Yesu. Nafikiri iko kwenye nini? Mathayo 19:16 kama sijakosea. Akamwambia Yesu, akamwambia, Mwalimu mwema, nifanye nini ili nipate kuurithi uzima wa milele? Aya, Yesu akamjibu, si kwa nini kuniita mwema na nini na nini. Baadaye akaambia, nataka kuingia mbinguni Bwana, shika amri 10, unazijua? Akamwambia, usiue, usizini, usimshuhudie jirani yako uongo, waheshimu baba yako na mama yako. Unazijua? Akasema, mwalimu, hizo nimezishika toka utoto wangu. Je, kuna kitu chochote nimepungukiwa? Akaambia, safi sana. Sasa ukitaka kuwa mkamilifu na urithi uzima wa milele, kauza vyote ulivyo navyo, alafu unifuate. Na ile kijana alikuwa ni tajiri. Alivyoambiwa hivi, moyo ukamuuma. Maana hazina ya mtu ilipo na moyo wake hapo hapo. Akaumia, akaondoka kwa huzuni, huyo kateleza taratibu. Sasa jamani, haina maana. Maana jamani, watu wengine wasiposomaga vizuri, ndio maana hata kwa watu wasiokoka tunaonekanaga walokole ni vituko. Maana siku za nyuma watu wanasoma maandiko, anaenda anauza vitanda, magodoro, vyombo vya ndani, majiko ya umeme, anauza kila kitu mpaka mkeka. Eti Yesu alisema kwamba kauze alivyo navyo. Sasa jamani, ukisoma Timotheo wa kwanza 5:8 anasema mtu asiyewatunza wa nyumbani mwake ni mbaya kuliko asiyeamini. Sasa Yesu huyo huyo tena aseme nenda kauze, lakini alikuwa ana maana kwamba uko tayari kuacha kila kitu, kuacha muda wako, kuacha kazi zako na kuacha huenda shughuli zako, kwamba ukaamua kunifuata. Yaani kwa lugha rahisi kwamba nitakapokuhitaji uko tayari kuacha ulivyo navyo ukanifuata, kama kina Petro alivyoambiwa, acha kuvua samaki, kuanzia leo utakuwa unavua watu. Kwa hiyo yule akahuzunika, lakini Biblia inasema Yesu alikuwa anamjaribu tu aone ndani yake. Kwa hiyo tunaambiwa kwamba tusichoke kufanya mema, maana tutavuna kwa wakati wake, hata kama hii ahadi iko mbali. Maana mpaka kanisa lije linyakuliwe, tuwe hewani, ndio Yesu aanze zoezi la kutoa tuzo. Ndio maana anasema jamani, msizimie mioyo wala msichoke. Lakini ili ukapate sasa hiyo tunzo, ukapate pongezi, ukapate hongera, ni matendo yale utakayoyafanya kwa moyo mweupe, moyo mchangamfu, moyo wa furaha. Hayo ndiyo yatakayohesabiwa. Lakini kuna andiko moja nalo pia linatisha, kwa sababu mtu ameanza kufanya mema, we tuchukulie mtu kaokoka na miaka 20 kwenye wokovu, kafanya mambo mazuri kwenye mikutano anatoa, kwenye semina anatoa, kwenye ujenzi anatoa, si kwenye vitu gani anatoa moja kwa moja, mpaka kwa mchungaji anatoa. Halafu mwisho wa siku akachoka, akaona na mambo ya wokovu nayo yanamboa, yanampotezea wakati. Ezekieli 18 mstari wa 24 anasema, bali mwenye haki atakapogairi na kuacha haki yake na kufanya uovu na kufanya machukizo yote kama afanyavyo mtu muovu. Biblia inauliza kwanza swali, je, huyo mtu ataishi? Yaani manake huyo mtu atakuwa mzima kiroho? Jibu ni kwamba atakuwa amekufa. Maana roho itendayo dhambi ndio itakayofanyaje? Ndio itakayokufa. Halafu B anasema, na katika matendo yake ya haki yote aliyoyatenda halitakumbukwa hata mojawapo. Yaani mimi nikifikiriaga hilo andiko nasemaga Yesu nitie nguvu. Yaani mtu umeokoka muda mrefu, umetoa mali zako, umetoa muda wako, ulikuwa mtu wa kwanza kwenye mambo ya Mungu, halafu leo unachoka, unaachana nayo, unaacha wokovu, unarudi kwenye dhambi. Yaani mambo yote ambayo uliyafanya mpaka familia yako uliima kwa ajili ya Mungu, hukununua hata nguo za sikukuu kwa ajili ya kumtumikia Mungu, kwa ajili ya kumpenda Mungu. Uliacha hata kuwapa wazazi wako walipotoka msaada, ukasema ngoja nianze na Mungu. Halafu mwisho wa siku unaacha yale yote uliyoyatenda, halitakumbukwa hata moja. Yaani ina maana ni kazi bure. Ni kweli ulifanya, lakini thawabu hautapata hata moja, maana umeacha. Na matendo mema yanaanza kuhesabiwa mara mtu anapokuwa ameokoka. Kaongozwa sala ya toba, kamaliza, anapigiwa maombi, sala kabidhiwa rasmi kwa Mungu. Kuanzia dakika ile ile. Maana jamani, kuna kitabu cha uzima ambacho hicho kwenye kitabu cha uzima kuna faili lako. Yaani kama vile unavyokuwa kazini, kila mtu anakuwa na faili lake. Ukitaka kujua details za mtu yoyote ni kwamba ukienda kwenye faili utajua kazaliwa mwaka gani, utajua katokea mkoa gani, utajua ana watoto wangapi, utajua kila kitu. Kama kulikuwa na barua za onyo, za kuongezwa mshahara, kila kitu unachokitaka utakipata kwenye faili. Sasa kwenye kile kitabu cha uzima kutakuwa kuna faili lako, kutakuwa kuna kumbukumbu zako. Na ndio maana ukisoma huku mwishoni kwenye Ufunuo huku, Biblia anasema kisha nikaona wafu wamefufuka. Alafu anasema na vitabu vimefunguliwa na kitabu kingine cha matendo kimefunguliwa. Kwa maana ya kwamba kuna kitabu cha matendo, rekodi yako kila siku ya mambo unayoyafanya yanaandikwa. Mwaka fulani pale Temeke kulikuwa na kabibi kamoja kalikuwa kanapenda sana kuwahi ibadani. Yaani wewe hata ukifanyaje umshinde, si anaendaga saa 11, kaenda pale kanafagia fagia, alafu akimaliza hapo anaomba, anasubiria Sunday school. Sasa amefanya hivyo mara nyingi. Sasa siku moja Bwana akaamua amuonyeshe jambo. Anasema alikuwa amewahi, alafu amekaa kwenye kiti, alafu akaja malaika na kitabu lake, kamwangalia yule bibi, alafu akaandika, akaenda. Sasa baadaye anakuja kujiuliza hivi ni kitu gani? Akaambia, nyinyi si uwaga mmepatana kwamba saa 3 mnaanza, kwa hiyo mi uwaga nashuka na kuja kuchukua rekodi.
ya watu ambao wanatimiza kile walichokiahidi. Wanaenda zake. Kwa hiyo kumbuka kwamba sisi watakatifu kila siku inayokwenda kwa Mungu, kumbukumbu zetu zinachukuliwa. Ndio maana mimi nawaambiaga hata wapendwa kanisani, jamani, hata kama mishemishe zimezidi za kutafuta hela, lakini jitahidi siku isipite hujafanya tendo jema, ili kwamba kwenye kumbukumbu kule uendelee kujaza, uendelee kujaza, maana tutakuja kusoma. Maana katika Wakorintho wa pili 5:10 anasema maana imetupasa sisi sote kudhihirishwa mbele ya kiti cha hukumu, na kwamba kila mmoja atapewa ijara kutokana na kazi ambayo ameifanya. Sasa mtu unashangaa wiki nzima kanisani hajaonekana, maombi hajaomba, kushuhudia hajashuhudia, yani siku inapita empty, linafunguliwa karatasi ni kwamba hakuna kilichofanyika siku hiyo. Sasa jitahidi ili kwamba uwe unafanya mambo ya Mungu, na hasa wakati tunapokwenda kumalizia. Mimi nasemaga kama uzembe tulifanya nyuma, lakini sasa hivi tuko kwenye dakika za nyongeza. Yaani kama mpira wamecheza, wametoka bila bila, sasa wamepewa nusu saa nyingine. Sasa ndio kipindi tulichokuwa nacho. Kwa hiyo kama ulikuwaga mzembe siku za nyuma, ndugu yangu, siku za tuzo haziko mbali. Ukifanya mchezo itakuwa ni mbaya. Sasa katika waraka wa pili wa Yohana 1:8 anasema, jiangalieni msiyapoteze mlioyatenda, bali mpate thawabu timilifu. Kwa hiyo anasema tujiangalie tusije tukayapoteza, maana utakapokuwa umekata tamaa na kuacha yale mazuri yote utakuwa umeyapoteza. Sasa itakuwa mbaya kwa sababu hata familia yako pia watakulaumu, maana ulipowaelezea kwamba jamani tunafanya hivi kwa ajili ya Bwana, kwa hiyo wanangu leo kwenye sikukuu sitawapa, familia ilikuelewa. Halafu mwisho wa siku unakata, umechoka, huwezi kufanya tena, familia uliinyima na wewe mwenyewe umechoka, itakuwa ni mbaya sana sana. Na Yesu anasema katika Ufunuo 22:12 anasema, tazama naja upesi na ujira wangu u pamoja nami. Yaani mishahara ya kuwalipa watu yuko mikononi mwako. Anasema atakuja kumlipa kila mtu kama kazi yake ilivyo. Hey, Mungu ni mwenye haki. Duniani hapa hakuna haki. Watu wanapendelea. Maana kwenye Ufunuo anajitambulisha kwamba yeye kama shahidi mwaminifu, amina na kweli, hatapendelea mtu, hatapendelea sura ya mtu, hataangalia umbile la mtu. Katika Kumbukumbu la Torati nafikiri 10:17 anasema hapokei rushwa, haangalii sura ya mtu, haangalii umbile la mtu, ila kila mtu atalipwa sawasawa na kazi yake aliyoifanya. Kwa hiyo haiwezekani kama ilivyo kawaida mimi nikalima mahindi, nimelima eka 10, alafu mama Ade pale kalima nusu heka. Hivi jamani, kwa akili ya kibinadamu, achana tu watu wamesoma, yani tuchukulie tu wote hapa hatujasoma hata darasa la kwanza. Mimi nina eka 10, yeye ana nusu eka. Nani atapata mazao mengi? Mwenye eka 10. Kwa hiyo ndio maana Yesu anasema katika ile Wakorintho wa kwanza 9:6 anasema, nasema neno hili, apandaye haba atavuna haba, na apandaye kwa ukarimu au apandaye vingi, na yeye atavuna vingi. Kwa hiyo inategemea ndugu yangu bidii yako. Hata siku moja kwenye zile tuzo tutakazopewa, ndugu zangu wapendwa, hatutakuja kufanana kamwe. Wewe huwezi ukalingana mwenzako kila ibada wiki nzima anahudhuria kanisani, wewe unakuja kwa mwezi mara moja. Halafu huyo Yesu mwenye haki akatoe tuzo tupate sawa sawa. Yaani kama mshahara mimi nipate 50,000 na wewe upate 50,000 ambao unakuja kwa mwezi mara moja. Hapa duniani inawezekana, lakini kwa Mungu hiyo haitawezekana. Haitawezekana kabisa. Katika Danieli 12:3 anasema tena wengi waliolala mauti wataamka, wengine wapate uzima wa milele, wengine aibu na kudharauliwa milele. Ndugu zangu wapendwa, yani itakuwa ni aibu kubwa mbele za malaika watakatifu wote. Umeokoka una miaka 10 kwenye wokovu, alafu Yesu yuko pale anakuja anatoa tuzo. Wewe uliookoka miaka 10 unaenda kupewa tuzo yako inayofanana na punje ya mchele. Umeokoka una miaka 10. Anasema kwa kweli wengine itakuwa ni aibu na wengine itakuwa ni kudharauliwa kabisa. Na ndio maana kuna andiko linatuonya, linasema wa kwanza atakuwa wa mwisho na wa mwisho anaweza kuwa wangapi? Wa kwanza. Kwa sababu mwingine ameokoka miaka 10, hamna hata anachokifanya. Yaani kanisani hakuna kazi yoyote anayoifanya. Lakini unakuta alafu jamani nao waliokokaga siku nyingi saa nyingine wana mambo. Mimi nakumbuka wakati tuko mjini kuna dada mmoja aliokoka, tena alikuwa Muhaya. Alipookoka tu anakuja kanisani akakutana na somo la fungu la 10. Yule mwalimu kadadavua kadadavua kadadavua. Yaani ndo mchanga. Akalishika lile neno. Mwanamke yule mdada akaanza kutoa fungu la 10, kila akipata mapato anakwenda kutoa kila anapata. Alafu limetokea jitu la siku nyingi nasema hata na sisi tulikuwaga hivyo hivyo, tulikuwaga tuna moto. Lakini siku zote mbio za nini? Za sakafuni zinaishia ukingoni, hata choka tu. Hivi kweli ni akili? We mtu umeokoka siku nyingi, badala umpongeze umtie moyo kwamba mama kazana, hapo ndipo penye baraka zako. Haya, kwa pia na sisi tulikuwaga hivyo hivyo. Yule dada akawa mwaminifu, kila hela akipata fungu la 10, yani haijalishi shilingi 10, shilingi 20, shilingi 100. Bwana alikuja kumbariki yule dada siku hiyo, anashuhudia. Yaani kwa masikio yangu na macho yangu namuona kaja na karatasi, akaanza kusema, jamani, nilipookoka, nilipoingia hapa nilikutana na somo la fungu la 10, nimelifanyia kazi. Akasema nikaanza kutoa kuanzia siku hiyo kila ninachokipata. Akaanza kueleza mambo ambayo Mungu amemfanyia, sijui nimenunua kabati, sijui yaani kaorodhesha pale mpaka si wenyewe tumechoka. Lakini wale waliookoka siku nyingi hakunaga mtu aliyekuwa na ushuhuda kama wa kwake. Kwa hiyo usipoangalia utashangaa, wewe umeokoka miaka 10, halafu akaja mwingine ameokoka ana miezi 3, halafu Yesu anarudi, unashangaa yule aliyepokea miezi 3 anakuta anapewa zawadi kubwa. Ukisoma pale Mathayo 20, Biblia inasema kwamba Yesu alipokuwa anatembea akakuta majitu hayana kazi. Jamani nyinyi mbona mko hapa? Ilikuwa saa 3 asubuhi. Oh, hatuna kazi, mmekwenda, twendeni kwenye shamba langu la mizabibu. Akaenda saa 9 akakutana na watu wengine wanazunguka zunguka, jamani mbona mko hapa? Hatuna kazi. Akaenda mbele akakuta saa 9 mpaka saa 11 akawaajiri shambani. Wakaenda shambani wakafanya shughuli zao. Haya, waende wapokee ujira.
Kila mtu akapewa dinari. Yule jamaa aliyefanya kazi, aliyeajiriwa kuanzia saa 3 ya asubuhi, alitegemea kwamba yani yeye angepata bonge la zawadi. Lakini akashangaa amepata sawa sawa, tena mbaya zaidi, kapata sawa sawa na yule aliyeajiriwa saa 11. Ndugu zangu wapendwa, ni kama tuko kwenye mashindano. Yaani kama vile watu wanaposhindana, kama Paulo anavyosema kwamba jamani, hivi nyinyi hamjui watu wanapoanza kupiga mbio wanakuwa wengi, lakini mwisho wa siku anapokea tuzo ni huyu ni mmoja. Kwa hiyo hapa tuko kwenye mashindano kwamba mimi nataka nijitahidi kwa kweli nikapate tuzo iliyo nzuri. Sasa kama unataka kujitahidi ni kuweza kuchangamka. Sasa wewe ukiwa unategea, maana wengine wanakuaga wategezi. Ah, bwana sisi hiyo tumechoka. Fanya hivi. Siku moja tuliendaga kwenye mkutano kwenye kanisa fulani. Yaani walokole wa siku hizi wana mambo, wana vituko. Tukaenda pale, mkutano umeisha, mchungaji anawaambia jamani, sasa vijana wangu toeni viti tuingize ndani, maana mkutano umeisha siku hiyo. Kaambia mchungaji, sisi tumechoka bwana. Jana tuliingiza sisi, leo tunaingiza sisi, tumechoka bwana, tafuta wengine. Alafu hao wakaondoka. Wanajua kwamba kazi ya mchungaji. Yasa mimi nasema wewe kama utategea kazi ya Mungu, ujue unajiharibia mwenyewe. Yaani wengine Yesu atakapokuja kugawa zile tuzo kwa sababu ya uvivu wao. Yaani Yesu, yani tuchukulie Yesu yuko Tanzania, alafu yule mvivu wa kufanya kazi yuko Ulaya, uko Uingereza. Hivi huyo Yesu utamuonaje jamani? Yaani hata ukijaribu kufanya hivi, maana wengine watakuwa warefu kwa sababu alitegea. Waga tunaimba shambani mwa Mungu mna kazi nyingi, kazi mbali mbali, na kila mtu kile apandacho ndicho atakachovuna. Jamani, kama wewe Bwana hajakujalia kwa muda huu kuwa na uwezo wa kusimama madhabahuni, kufundisha, kuhubiri, kutoa matangazo, kuwa mzee wa kanisa, mbona kazi ziko nyingi kanisani? Kwa nini ukaaibike mbele ya malaika watakatifu wote wakati kazi zipo nyingi? Na nimekutolea mfano, kama tu mtu akitoa glasi ya maji akampa mtu mwenye kiu, kule tendo linaandikwa kwamba huyu kafanya kazi nzuri. Sasa wewe kwa nini uende ukasababishe aibu wakati umeokoka muda mrefu na kazi za kufanya ziko nyingi? Kwa hiyo tutatofautiana tuzo. Kama vile kwenye michezo kuna mshindi wa kwanza, kuna mshindi wa pili, kuna mshindi wa tatu. Wakorinto wa kwanza 15:41 anasema kuna fahari moja ya jua na fahari nyingine ya mwezi na fahari nyingine ya nyota, maana iko tofauti ya fahari hata kati ya nyota na nyota. Mng'ao wa jua jamani unafanana na mwezi, na mng'ao wa nyota unafanana na jua. Ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo hata na sisi hatutaweza kufanana. Yaani mng'ao na taji au na tuzo hazitaweza kufanana, maana anasema hata tu hizo nyota zenyewe ukiweka hapa nyota zenyewe zinatofautiana mng'ao wake. Kwa hiyo hatutakuja kufanana kwa sababu kila mtu atalipwa kutokana na kazi yake. Kuna mwingine, kulikuwa na bibi mmoja, yeye kazi yake ilikuwa Mama Ana binti Fanuel, ukisoma Luka 2 kuanzia mstari wa 36. Yeye huyu Ana binti Fanuel, yani yeye kazi yake ilikuwa kanisani tu ni kufunga na kuomba, ndio maisha yake. Yaani kuombea kanisa, kuombea mchungaji, kuombea washirika. Maana alikaa na mume wake miaka 7 tu, baada hapo hakuolewa, akahamia mama watu, kahamia kanisani. Sasa huyo bibi kazi yake kubwa kanisani haikuwa kazi nyingine. Akisikia mchungaji wake anakwenda kufanya mkutano, mama anaingia kwenye maombi. Hakuna kanisani mtu aliyekuwa anajua. Mama anamuombea mchungaji, anafunga, siku nyingine anafunga siku 3, lakini kibibi anafunga, anamuombea, Bwana ukamtumia mtumishi wako simama atakapoombea wagonjwa. Yaani anaomba, anaomba mpaka mchungaji anarudi. Ndio ilikuwa huduma yake. Anaenda kwenye semina, bibi anaingia kwenye maombi. Akiamua kwamba leo naomba kwa ajili ya kuombea kanisa, anaingia kwenye maombi nyumbani kwake, anaomba. Sasa yule mchungaji mwisho wa siku akafa. Sasa alivyokufa, na kwa sababu alikuwa anahubiri na watu wanaokoka na watu wanaponywa, matendo makuu yanaonekana. Sasa akiwa pale mbinguni akakuta kuna mataji matatu yamewekwa. Moja linang'aa kama jua, lingine linang'aa kama mwezi, alafu lingine linang'aa kama kibatari. Alafu anaulizwa, wewe unavyofikiria hapa, taji yako iko wapi hapa tukuvalishe? Jamaa anaanza kwanza kutroti kabla hajajibu. Maana si alikuwa anahubiri watu wanaokoka. Yaani akaanza kujipa mazoezi, yani kukaa kuvalisha litaji likubwa. Anatafuta jibu zuri, anasema sasa hapa anauliza Yesu naye sijibu analo Bwana. Akasema la kwangu hilo kubwa linafanya kumeremeta. Si unajua kama vile vitabu vya Christmas vinafanya mwelu mwelu, vinatoa rangi ya kijani ya blue. Sasa huko ilikuwa ni zaidi, maana ilikuwa ni dhahabu. Akaambia la kwangu hili. Akamwambia sikiliza. Watu walipokuwa wanaokoka na kuponywa, unakiona kile kibibi ndio kazi yake kilikuwa kinafanya. Yaani siku zote ulipokuwa unaweka unatangaza mkutano, anaingia kwenye maombi, hali hanywi. Saa nyingine anakunywa uji, saa nyingine anakunywa maji. Unapokwenda kwenye semina, unafundisha watu wanaelewa, watu wanafurahi. Kazi ya huyu bibi. Sasa kwa ufupi, ugo gutaji gukubwa ni ya huyu bibi. Alafu cha kwake kaonyesha kama kile kimshumaa. Mchungaji kapiga yowe, kalia. Alafu akaona kama Yesu anapendelea. Yesu hapendeleagi mtu. Akaambia wewe, mambo yote aliyokuwa anafanya huyu bibi ndio alikuwa ni sababu. Sawa jamani? Wewe hata kama kikazi chako kidogo cha kijinga, nimekwambia hivi, kwa Mungu hakuna kupoteza time. Yaani muda unaotumia, nguvu zako unazotumia, mali zako unazozitumia, kwa Mungu huwaga hatupotezi. Jana nilikwambia nikasema hivi, Yesu atakaposhuka, tumeahidiwa ile ahadi kwamba tutatawala pamoja na Kristo. Manake tutakuwa viongozi, tutakuwa watawala kwenye ile ulimwengu mpya ule wa miaka 1000. Sasa kwa sababu tutakuwa watawala, jamani, hata kazini anayepandishwa cheo ni yule anayefanya vizuri. Kazini anafika kwa wakati, kazi yake anaifanya kwa uaminifu. Akiambiwa Jumatatu tunaitaka kazi, Jumatatu anaenda anasema ulinituma kazi, nimeifanya kwa uaminifu. Si tuliangalia wale waliokuwa wamepewa talanta, wakaenda ile bwana akasafiri, aliyepewa talanta 5 kakukuruka, kazalisha nyingine 5, aliyepewa 2 naye kajitahidi akazalisha 2. Alafu yule mwingine akasema najua unavuna usipopanda, unakusanya usipotawanya. Wale wawili wakapongezwa, kaambiwa ulikuwa mwaminifu kwa machache, sasa nakupandisha cheo, nitakuamini sasa kwa makubwa.
Kwa hiyo kwa kawaida tu mtu aweze akapandishwa cheo kwa wiki kazini, anaenda siku mbili, kazi yake ni kulewa, halafu mwingine anaenda siku zote. Yaani itakuwa ni kituko. Hata kama jamani duniani kuna upendeleo, unaenda kumpandisha cheo mtu ambaye anakunywa pombe. Kwanza sheria za kazi zinasema mtu asipohudhuria siku 3 bila taarifa yoyote amejifukuzisha kazi. Kwa hiyo hata tu katika mambo ya kawaida. Sasa kwa sababu tutatawala, ngoja nikupe tu katika Luka sura ya 19 kuanzia mstari wa 16, nakupa story tu. Jamaa mmoja alikuwa kabaila, alikuwa anang'ang'ania kinyang'anyiro apate ufalme, lakini watu wa taifa lake walikuwa wanamchukia, hawamtaki. Kwa hiyo yule bwana akaamua kwenda kugombea kwingine. Alipokwenda kugombea kwingine, bahati njema kule wakamkubali, akashinda uchaguzi. Lakini wakati anaondoka aliwaita watumwa wake. Mmoja akampa talanta, yani nataka kufanana ila hapa kuna kastori fulani nakapenda. Yule aliye wote akawagawia fungu moja moja. Sasa nafikiri sio ni talanta moja moja, lakini Biblia inasema wote alikuwa na watu 10, kila mmoja akampa fungu lake. Yule jamaa akasafiri kaenda akashinda uchaguzi. Wakati aliporudi akasema, hebu leteni taarifa. Yule aliyepewa fungu moja akamwambia, Bwana, kwangu uliweka fungu moja, tazama nimeleta mafungu 5 zaidi. Mafungu 10. Anasema ulinipa fungu moja, lakini nimejitahidi, nimekukuruka, nimepata mafungu 10 zaidi. Maanake yule jamaa alijitahidi akazalisha mafungu 9, jumlisha na lile aliyoachiwa 10. Akaja na yule na mwingine akasema, kwangu uliweka Bwana fungu moja, lakini na mimi nimejitahidi kwa kadri ya uwezo wangu. Tazama kuna mafungu, anasema kuna faida ya mafungu 5. Yule bwana akasema, kwa sababu katika neno hili dogo umekuwa mwaminifu. Kwanza kamsifu, akamwambia, vema mtumwa mwema, kwa kuwa ulikuwa mwaminifu katika hili lililo dogo, sasa nitakupa, utakuwa na mamlaka juu ya miji 10. Kumbuka huyu tayari ni mfalme, kwa hiyo kaja huko ana cheo kama vile Mama Samia. Alafu anamwambia kwamba katika mikoa 10 ya Tanzania wewe ndio utakuwa bosi wao. Maana kama kidogo umefanya, basi sasa nakuamini katika makubwa. Bwana Yesu asifiwe. Akaja na yule mwingine ambaye ameleta moja, akasema nimejitahidi, nimepata faida mafungu mengine 5. Akaambia na wewe uwe juu ya miji 5. Kwa sababu mfalme kameshinda na sasa ana cheo katika nchi. Kwa hiyo akaona sasa kama tu ni katika haya madogo amefanya, huyu kumbe atakuwa mfanyakazi mzuri. Akampandisha cheo kwamba katika miji 10 wewe ndio utakuwa bosi wao. Sasa jana nikasema sisi tutatawala pamoja na Yesu, na ndio maana tutaketi katika viti vya enzi. Sasa wewe kama hupigi kazi wakati huu ukiwa ni mzima, mambo ya kawaida madogo madogo hata ya kupanga viti yanakushinda. Huyo Yesu atakupaja kwenye ule ufalme wako, angalau ukawa mkuu wa wilaya. Maana Luka 16:10 anasema atakaye mwaminifu katika lililo dogo, hata kubwa. Sasa kama hapa unashindwa kuonyesha cheche zako Ili hata Yesu aseme, huyu jamaa alipokuwa duniani alikuwa anachacharika, huyu alikuwa anafanya kazi yangu, hata huku mbinguni nikimweka mambo yatakuwa fire. Sasa hapa unakuwa mvivu, unategemea utakuwa hata balozi wa nyumba kumi huko kwenye ulimwengu mpya. Hawa waliambiwa kwamba kwa sababu wamefanya vizuri, basi watafanyaje? Wamekabidhiwa miji mingapi? Miji 10 na mwingine miji 5. Ufunuo 2:26 anasema, na yeye ashindaye na kuyatunza matendo yangu hata mwisho. Anasema nitampa mamlaka juu ya mataifa. Siku nyingine tutakapo kujifunza mambo yatakayokuwepo kwenye huo ufalme. Jamani, Yesu wakati huo atakuwa mfalme wa dunia nzima. Na kwa sababu atakuwa mfalme wa dunia nzima, jamani, hawezi kufanya kazi peke yake. Yaani kama vile hivi rais, niache tu rais, nichukulie tu mchungaji wa kanisani. Mwalimu wa Sunday school awe yeye, mzee wa kanisa yeye, shemasi yeye, kiongozi wa vijana yeye, mwalimu wa watoto yeye, sijui nani nani ni yeye. Hivyo kazi itafanyika. Biblia inasema katika Marko 3 kuanzia 13 pale. Anasema kwamba Yesu akaenda mlimani akawachagua watu aliowataka mwenyewe wakamuendea. Alafu anasema alichagua hao watu wa 12 ili wawe pamoja naye na awatume kwenye kuhubiri. Kwa hiyo hata Yesu mwenyewe alichagua watu 12 ili waweze kufanya kazi, wamsaidie, maana yeye peke yake, ukumbuka wakati huo alikuwa ni mwanadamu wa kawaida, alikuwa anachoka, alikuwa anaona njaa, alikuwa na kiu. Kwa hiyo asingeweza kuyafanya mambo yote peke yake. Kwa hiyo ndio maana akawaita wanafunzi ili wengine waende huku. Tunasomaga kwamba akatuma wanafunzi 70, si wameenda wawili wawili, kawasambaza ili kazi ya Mungu iweze kuwa rahisi. Kwa hiyo kwa sababu Yesu atakuwa ni mfalme wa dunia katika huo ulimwengu mpya, lazima watenda kazi watakuwepo. Sasa we anza kujicheki mwenyewe toka ulipookoka, unafikiri unaweza ukawa hata balozi wa nyumba kumi? Jicheki we mwenyewe kazi ya Mungu jinsi unavyojifanya, jinsi ulivyo mlegevu. Jamani, yule aliyekuwa na talanta moja ambaye akasema najua unavuna usichopanda, unakusanya usipotawanya, basi talanta lako nikaenda nikalificha chini ya ardhi. Haya, chukua iliyo yako. Alipongezwa yule. Tena akasema mnyang'anyeni, mpeni mwenye 10, halafu yeye mwenyewe mtupeni giza la nje huko, ndiko kutakako kuwa kilio na kusaga meno. Kwa hiyo karibia namaliza kabisa sasa. Wagalatia 6:10 anasema kwa kadri mpatavyo nafasi muwatendee watu wote mema, na hasa jamaa ya waaminio. Nataka kusema nini hapo? Kwamba unapokuwa unapata nafasi ya kufanya jambo, fanya. Kama wametangaza mchango wa 2,000 na wewe unayo, fanya, kwa sababu kuna wakati utakuwa hauna. Jamani, tunakumbuka Nuhu alipoambiwa atengeneze safina. Mimi nilikuwa najiuliza alikuwa na mke wake. Yaani ukisoma pale wewe ni shahidi. Yaani mke wa Nuhu tu, Nuhu akaingia kwenye safina, yeye na mkewe na wakweze na wanae. Basi. Kwa hiyo Nuhu alikuwa anajenga safina miaka 120. Lakini huyu mama alikaa kiasalasala. Yaani ni kwamba aliokoka kwa neema ya mume wake. Hata kuleta misumari, hata kuleta maji, hata kumsaidia kubeba mbao.
Miaka 120. Jamani, hivyo wakienda mbinguni si ni aibu kubwa sana. Kwa hiyo Biblia inasema kwa kadri unavyopata nafasi. Yaani ukipata upenyo, imetokea sikukuu, hauendi kazini, siku hiyo hauna mpango wa kwenda mjini, wala hauna biashara. Kwa nini usije kanisani ufungue kanisa, soma Biblia, omba? Ikiwezekana basi nenda hata kashuhudi. Adamu unayo nafasi. Ndio maana Yesu alisema katika Yohana 9:4, anasema jamani, tuzifanye kazi zake baada, tuzifanye kazi zake. Anasema bado mchana, maana usiku utakuja, hakuna mtu atakapoweza kufanya kazi. Sasa hivi una nguvu, unaweza ukaomba, unaweza kwenda kushuhudia, unaweza ukafanya lolote hapa kanisani. Lakini itafika mahali sisi pale kanisani tuna bibi mmoja ndio mshirika wetu wa kwanza. Sasa hivi nafikiri ana miaka sio 80 na ngapi. Mzee anatamani, anasema mimi ningalikuwa kijana. Yaani tukiongea naye anasema yani mimi najisikia uchungu napoona watu wanakaa hasara hasara. Mimi sasa ni mzee. Mpaka kanisa tumemkodishia bajaji. Kila Jumapili anakuja. Yaani kukaa mpaka umshike mkono, lakini kasema kanisani nitakuja kama kufa bora nifie kanisani. Sasa wewe una nguvu, unakaa kiasara hasara, uende mbinguni ukakose taji, wenzako watakuwa wanashangaa. Wewe ndio uko kama Uingereza, yani hata unavisikia kwa mbali kwa sababu ya uvivu. Kwa hiyo Mungu anaheshimu sana kitu kidogo ambacho unachokifanya. Nimalizia andiko la mwisho, alafu kama utakuwa na swali basi utaniuliza. Katika Waebrania 6:10 anasema, maana Mungu si dhalimu hata isahau kazi yenu ndugu yangu, na pendo lile mlilodhihirisha kwa jina lake, kwa kuwa mmewahudumia watakatifu, na hata hivi sasa mngali mkiwahudumia. Anasema Mungu sio dhalimu, Mungu sio nduli. Ndio maana anasema chochote anachopanda mtu ndicho atakachovuna, hata pendelea. Kwa hiyo tukio la kwanza la miaka 3.5 ya kwanza baada ya kanisa kunyakuliwa, hiyo miaka 3.5 yote Yesu atakuwa, tutakuwa hewani hapo. Yesu atakuwa anafanya kazi moja. Naitwa jina lako. Wanasema lete faili, wanaangalia. Tarehe 7 imepita hajafanya kazi. Wanaangalia. Angalau tarehe 10 alisoma mstari mmoja. Wanaangalia mwezi mzima hajaenda kanisani. Unapata kitaji chako, hakuna kulalamika, kwa sababu Yesu ni mwaminifu, hapendelei mtu. Kile unachokifanya ndicho utakacholipwa. Kwa hiyo kama ulikuwa umekaa kizembe kizembe, kiholela holela, ndugu yangu, hata uwenyekiti wa kijiji kwenye ufalme wa Yesu utakosa. Na kwa nini ukose wakati kazi ziko nyingi jamani? Kuhubiri huwezi, kushuhudia huwezi, kufundisha huwezi, hata kufagia. Basi hata kama kanisani pamefagiwa, nenda hata kwa mchungaji, mwambie mama mchungaji, nipe tambara deki, hadi kuhakikisha kwamba siku isipite bure, maana kuna tuzo inakuja. Unaenda unasema nipeni tambara, unadeki, unadeki, angalau uingize siku kwa Bwana. Hakuna kukaa kiasarasara. Nilisema siku ya kwanza hata Mungu mwenyewe hataki hasara, hataki majitu yanayokaa kaa kanisani hayafanyi kazi. Kila mmoja ajitahidi kuchacharika. Kama unajua kwamba Mungu amekupa kitu cha kufanya, yani kifanya hicho kwa bidii, asiwepo wa kukuvunja moyo. Hata kama kitaonekana cha kijinga, fanya, maana unajua ipo siku nisipozimia roho nitapewa tuzo. Haleluya. Usikae kiasa, yani wewe kazi zote zinakushinda. Madhabahuni huwezi, hata kufagia huwezi, hata kupanga vitu huwezi, kwenda kwa mchungaji huwezi. Kila tawi lisilozaa matunda linafanywaje? Si aliulani ule mtini. Kaambia mimi nataka matunda. Nakuja hapa majani mazuri, mtu umestawi alafu hauna matunda. Kaambia kuanzia leo mtu asile matunda kwako, kuanzia leo na hata milele. Na mtini ukanyauka.
Wewe unafikiri Dorcas alifufuka kwa sababu gani? Yule mama alikuwa anafanya matendo mema, anawashonea wajane na yatima makanzu, magauni, masweta. Mama alivyofariki, wajane wanalia, wamekuja kwenye msiba, kila mtu kabeba sweta, aliyepewa gauni, aliyepewa siketi, aliyepewa viatu, wote wanalia mpaka Mungu kasema sasa hii ni kali. Hebu Petro nenda kafanye vitu. Kaenda pale jamaa kamfufua. Karudi kapewa uhai, kwa sababu waliona kwamba Mungu kaona nisipomfufua huyu, hawa wajane watanisumbua. Na wewe jitahidi, na waga na wachekeshaga kanisani, nasema jamani, mtu jitahidi, yani hata unapoaga, jamani, naliaga kanisa, nimepata uhamisho, naenda Arusha. Na kwa sababu ulikuwa chombo kizuri, ulikuwa unaubariki moyo wa mchungaji, nakwambia moyo atajituma kukuombea hata kama usafiri, lakini uko kanisani. Yaani wewe kila siku unafanya vitu. Mnajua mwingine anaweza kakaa kanisani miaka 25, hata tu kuwa mkuu wa mapishi hajapata hicho cheo. Yaani kwamba wageni wanapokuja basi wewe utakuwa mkuu wa mapishi, na hicho anashindwa kwa sababu amekaa kiasala sana. Lakini chacharika uone, hata kama baraza la wazee limejaa, yaani mpaka mchungaji aseme sasa jamani, baraza la wazee limejaa, lakini huyu anapojituma sasa mimi nitafanyaje? Yaani atakupachika cheo ambacho hata kwenye Biblia hakipo, kwa sababu uko sharp, unampendeza, unamfurahisha. Na nikwambia wachungaji walivyo na tabia, nakwambia wakienda kuomba yule anayefanyaga vizuri na kumbariki, yaani akiamua leo kuombea washirika anaanza kwanza hao, yule anayeubariki moyo wake anamimina maombi, tena anaomba kwa taratibu, hana hata haraka, atamuombea kazi yake, biashara yake, watoto wake, mke wake, yani atapiga maombi. Halafu wale wavivu wale waliopokea talanta moja kazi, maombi yao inakuwa tu kifupi, Bwana wabariki wote, kamaliza. Lakini yule mwingine nakwambia anaombea, yani anaweza kaomba usiku kucha, anaombea mtu mmoja, maana moyo umefunguka kwa jinsi anavyofanya. Kwa nini wewe usiwe mmoja wao? Haleluya! Haya, hilo ni tukio. Kesho tutamalizia tukio la pili, mambo yatakayokuwa yanafanyika huko mbinguni. Moja litakuwa ni kuwalipa watu mishahara kwa kazi ambayo tunaifanya sasa hivi.